Nikiwa hapa Dar es Salaam nilimuona hapo sasa wazo la kutaka kuoa sasa likaanza kuingia. Likaanza kuingia. Wazo la kutaka kuoa lipoingia, nikamuona binti mmoja wa mtoto wa mchungaji, nilikuwa namfanyia maombezi na huduma za counseling mara moja moja. Yule mtoto nilivyomuona, basi kama ilivyo kawaida kwa vijana, ikabidi nimuite kwa uaminifu, nikamshirikisha mwenzangu mmoja, bwana, ambaye tulikuwa tunafanya pamoja maombi. Bwana, nimeona binti huyu 1 2 3. Kabla sijasema mbali sana, tumuombe Mungu. Tukamuomba Mungu. Baadaye nikamuita kusema naye. Nilipomuita kusema naye, aliniambia nina mchumba. Mchumba huyu niliye naye ni mchumba yuko chuo kikuu na anakaribia kumaliza. Anakaribia kumaliza. Kwa hiyo akimaliza tunatoleana mahali, ananioa. Nikamwambia hamna shida, Mungu akubariki. Kaniambia yani tena mimi sitaki hata mtu mwingine aingilie kati. Nikamwambia hamna shida. Hamna shida, uwe na amani kabisa, tuendelee tu kushirikiana katika mambo ya Mungu. Basi yule binti tukaachana hivyo. Sasa yule binti mimi sijui kilichoendelea pale, nini kilitokea. Akakata hata na mawasiliano kwangu. Basi na mimi nikaendelea tu na maisha yangu, nikawa naalikwa sana sana. Tena huyo binti nilikuwa naalikwa kanisani kwao. Huyo binti alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Kana naalikwa sana kanisani kwao kufanya semina mara kadha wa kadha, mara nyingi sana. Na lile kanisa nilikuwa napendwa sana sana sana, na nilikuwa nakubalika sana. Sasa siku moja nimeenda kanisani kwao kufanya semina. Nikiwa nafanya semina, nimemaliza, naona binti anakuja kunisalimia, kumbe ni yeye mwenyewe. Nikiwa hata sura nimeisahau kidogo, kwa sababu niliona kama amebadilika, sio yule ambaye nilimuona kipindi hicho. Basi kesho yake akaja kule tulipoandaliwa kukaa, anakuja anafanya kazi, anaondoka. Mwisho wa siku ikabidi aongee wazi wazi, akaniambia, mtumishi wa Mungu, kumbe sikujua kama Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu. Shabadiliko ishakuwa hivi kweli. Nilikuwa nimekaa vizuri kabisa, nimekaa vizuri, nilikuwa nimenenepa, nimependeza, Mungu ameninawirisha. Mungu alikuwa ameninawirisha kweli kweli, navaa vizuri, nguo za thamani. Basi yule dada niseme kwamba alitamani mafanikio, alitamani mafanikio. Kwa hiyo ikabidi aniambie, alipoona mimi sijamwambia chochote kile, ikabidi aniambie sasa. Na hicho kipindi chote tulipoachana, mimi nilikuwa sikuwahi kumsemesha binti mwingine yeyote swala la kuoana naye. Nilikuwa kimya kabisa, nimemwacha Mungu atende kazi yake. Kwa ikabidi yeye anisemeshe sasa. Alipotoka hapo kunisemesha, aliponisemesha nikamwambia ikiwa itampendeza Mungu mimi sitapinga la Mungu. Nikamjibu hivyo. Alivyotoka hapo akaenda akamshirikisha mama yake. Mama yake kwa sababu ni watumishi wa Mungu, wananifahamu vizuri, wananikubali sana. Alifurahi sana. Alivyofurahi kweli alinipenda, alizidi kunipenda kwa kiwango kingine. Kwa kiwango kingine nimuoe binti yao. Basi mimi nikaendelea tu nimenyamaza kimya mbele za Mungu, namsubiri Mungu atende kwa wakati wake. Mwisho wa siku likakuwa, nilikuwa nimeandaliwa kwa mzee wa kanisa wa hilo kanisa ndo niwe nakaa. Hiyo ilikuwa time nyingine. Sasa nimekaribishwa tena kwenda kufanya huduma wakati mwingine. Nimeandaliwa kwa mzee wa kanisa. Nikiwa pale kwa mzee wa kanisa, mama mtu akaja, mama yake binti sasa akaja, ikabidi na yeye aniambie, akaniambia, mtumishi wa Mungu kamanda, bwana, sisi tumekaa na mchungaji, tumeafikiana, wewe ni mtumishi wa Mungu, naweza usipate mahali kubwa kwa haraka haraka na mambo ya harusi na nini, maana ni gharama kubwa. Kwa hiyo sisi tumeona mnaweza mkafungishwa ndoa, mkaenda kuishi, Baadaye mtaleta shukrani. Sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Baadaye mtaleta shukrani, lakini hapa anayeniambia ni mama yake binti. Sasa katika kuniambia huko, mimi ndani ya moyo wangu nikaa napata shida, mbona haraka hivi? Mbona moto moto hivi? Nyuma yake kuna nini? Kwa hiyo ikawa inanipa mimi wepesi wa kwenda kumsihi Mungu Baba nisaidie, nisije nikajikuta ama naangukia kwenye mtego wa adui, ama kama ni la Mungu pia, Mungu Baba nisaidie, nitembelee katika njia yake iliyo sahihi, nisije nikakengeuka. Basi akanisemesha kweli kweli, akanitia moyo na mimi nikamtia moyo kama mtumishi wa Mungu. Yote nikawa nayapokea kama alivyoyaleta na namtia moyo kama alivyoyaleta. Sasa kabla sijarudi Dar es Salaam, hapo hapo nikaambiwa, akarudi tena akaniambia, sasa inabidi uje, usiondoke bila kuja kwetu, uje, tutakuwepo mimi na mchungaji, utatuambia, utuambie bwana, wewe sema kwetu, yani utimize ule utaratibu, wewe sema kwetu kwamba bwana, sisi mimi nataka nimuoe binti yenu, nikiri. Basi lile tukio akalipeleka mpaka kwa wale wazee wa kanisa wao, kwa vile walivyokuwa wananithamini, wananiheshimu kama mtumishi wa Mungu, wananipenda, na wao wakafurahi sana. Wakaniambia basi jiandae, siku fulani twende. Kaambia lakini nilikuwa sijajiandaa. Wakaniambia usiogope, hamna cha kupeleka chochote, mama mtu kwanza ishasema hawataki chochote kutoka kwako. Wakanitia moyo sana. Kwa nikajikuta nimenasika kweli kweli, na watu wanaonishauri na wanaonishawishi ni watu ambao wananiheshimu sana, na nikawa naogopa kuwakwaza. Nikaona nikiwakatalia nitawakwaza. Sasa nifanyeje? Acha nikubali. Kwa hiyo ikanibidi nikubali. Hiyo siku ikafika, tukaenda. Tumeenda, tumefika pale, walienda wananifundisha njiani, utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi. Basi nilivyofika nilikuta kweli wameandaa mazingira mazuri ya nini. Na mimi nilivyofika nikasema yale yale kama walivyonifundisha. Unajua kila kabila wana utaratibu wao. Basi na mimi nikafanya vile vile, wakafurahi sana, wakanikaribisha. Lakini kama kawaida yangu, mpaka mimi niingie tena mbele za Mungu, nijue hichi kitu kinachofanyika, Mungu Baba umekipa kibali. Nilivyotoka hapo niliondoka. Nakumbuka nilianza tena maombi ya siku 30. Nikamaliza siku 30, yule binti nilimkaribisha aje nyumbani kwangu nikiwa naishi pale wapi? Riverside, Ubungo. Nilienda nyumbani nikawataarifu wazee, nikawaambia kuna binti 1 2 3 atakuja leo kunitembelea. Lakini pia nikawa na ndugu zangu naoishi nao pale, nikawataarifu. Yule binti alikuja. Alivyokuja akafika. Alivyofika tulianza kuzungumza, tulifurahi. Chakula kikaletwa, tukala, tukamaliza. Nikamwambia sasa tuingie kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi tukiwa wawili. Tumefanya maombi. Katikati ya maombi nilimuita nikamwambia fulani, sitamtaja jina kwa ajili ya kulinda heshima ya mtu. Nikamwambia fulani, Mungu kuna kitu ananionyesha kwako. Umechumbiwa na vijana watano kanisani na ambao umewaita ni wasomi, na vijana wote umemaliza nao ukiwa wamekulala wote. Hii nasema wazi kwamba pia iwe fundisho kwa vijana kwamba kila kitu mshirikishe Mungu. Tunaona ndoa nyingi za vijana leo zinavunjika.
Tunaona kusalitiana kanisani, makanisani kumekuwa kwingi, katika ndoa, katika uchumba. Ni kwa sababu ya kutembea nje na Mungu kwa kutamani. Watu wanatembea nje na Mungu, wanatamani tu kwa macho, anaona abebe. Hivyo hivyo, kisa ametamani elimu, ametamani cheo, ametamani sura. Kwa hiyo ikanibidi nimwambie ukweli. Wamekulala, umetembea nao, afu pia Roho wa Mungu ananiambia mwaka jana umebeba mimba, kijana wa mwisho amekubebesha mimba, umeitoa. Alianza kulia sana sana yule dada, alilia sana. Aliniita aposto, alikuwa ananiita aposto, aposto, na kuomba usinichukie, Mungu anisamee, usinichukie. Mimi nakumbuka jibu nililompa nilimwambia siwezi kuchukia, ila naomba masuala ya uchumba kwanza yasimame kwanza, ukatubie dhambi uliyoifanya. Nilimuuliza ulishaitubia? Mchungaji wako anajua? Akaniambia ajui. Hasa ya kutoa mimba na kutembea nao vijana tena zaidi ya mmoja, na wa mwisho akakubebesha mimba ukaitoa. Akasema ajui. Nikamwambia sasa unatakiwa ukafunge siku 30 ukatubie hiyo dhambi, uiweke wazi, uitubie, Mungu akusamea. Alafu baadaye Mungu atasema mwenyewe nini anataka tuendelee nacho. Basi tangu hapo mimi nilisikia ndani yangu sauti ya Mungu ikiniambia, ukimuoa huyu binti kifo cha kukuua kimewekwa ndani yake. Nikisema kifo cha kuniua kimewekwa ndani yake, wengine anaweza akatafsiri akasema kwamba kufa ni pale mtu unapopita kwenye maisha magumu ya kiuchumi au ya kimazingira. Hapana. Kifo kinachoitwa kifo kibibilia ni kufa kiroho, kimungu, yani ukamwacha Mungu, ukamweka chini Mungu, ukarudi kuwa mpagani. Hicho ndicho kifo kinachotajwa. Mungu ukisikia anakuambia kufa, hicho ndo kifo ambacho kinatajwa na Mungu mwenyewe. Maana yake sitaweza kutimiza kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo niliposikia hivyo nikasema siwezi kuwa king'ang'anizi. Kipindi hicho pia nikakaribishwa kule kwao na makanisa, yapo makanisa kadha wa kadha walikuwa wamejiunga, wamenikaribisha nifanye mkutano wa injili wa nje. Kaenda nikafanya mkutano wa injili kule, nguvu ya Mungu ilitembea sana sana, watu wakaokoka, watu wakafunguliwa. Nilivyotoka pale, kwa sababu kule kanisani kwao walikuwa wananipenda sana, walikuwa watamani nikienda, nimeitwa na kanisa lingine la mazingira yale, hawatamani niwapite bila kuwafikia, angalau nikaongea lolote siku mbili pale au moja au tatu. Kwa mchungaji alinifikia yule akanisihi nipite pale. Nikapita pale nikafanya huduma semina kama siku kadha wa kadha ambazo kwa kweli sikumbuki zilikuwa ni siku ngapi. Basi nikiwa pale nilijiuliza baadaye nikasema, lakini tulienda huku kujitambulisha, itakuweje wanione nimekaa kimya na hao watu wananiheshimu kama mtumishi wa Mungu na wananipenda na mimi nawaheshimu na nawapenda, hawataniona kama mtu ambaye naelewa ninachokifanya. Ko ikanibidi niende kwa mzee wa kanisa yule nimwhadisie nini kilitokea na ni nini kilicho kwa yule binti wao, ili pia tuangalie Mungu ni nini anahitaji kifanyike. Ko nikampa taarifa yule mzee wa kanisa, ili mzee wa kanisa angalie pia hekima jinsi gani litawasilishwa ili swala kwa wazazi, kwa siri pia, ili liweze kutafutiwa ufumbuzi, shetani asipate nafasi ya kuweza kupiga wana wa Mungu na kulipiga kanisa.
Kwa mwisho wa siku nilipoliwasilisha kwa yule mzee wa kanisa, lile swala mzee wa kanisa akalibeba akalipeleka. Alivyolipeleka akalisimulia, sijui alilisimulia kwa staili gani yeye, lakini nilipokuja kupata ujumbe ni kwamba taharuki kubwa ilitokea. Tokea taharuki kubwa, na tangu hapo sasa mazingira yangu ya pale kwa wale watumishi yalianza kuwa magumu. Walianza kutokunielewa. Walianza kutokunielewa. Walianza kutokunielewa. Mama mtu alianza kunishambulia sana, maneno yalianza kuwa mengi, kashifa zilianza kuwa nyingi, lakini ilinibidi ninyamaze. Nilinyamaza kwa sababu nilijua anayeshindana na mimi ni shetani. Na hapa nasimulia pia, nataka kuonyesha kwamba matukio yangu mimi yameanzia wapi na mchakato huu umeanzia kuzimu, haukuanzia hapa duniani. Ni kama mchakato wa Ayubu, shetani alivyouanzisha. Ulikuja ukahusisha vita ya kibinadamu, lakini ile vita haikuwa ya kibinadamu, ilikuwa ni vita ambayo imeanzia kuzimu. Ndivyo na vita yangu ilivyoanza. Hii vita yangu mimi ilianzia kuzimu. Kwa kuzimu walitafuta ni jinsi gani wataweza kuniangusha, kwa sababu niliamka ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye nimejitoa maisha yangu yote kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili, kuifanya kazi ya Mungu sana. Kwa kila kakona walikokuwa naona kwamba hapa tunaweza kumpatia shambulizi la kumuumiza, kumrudisha nyuma, kumporomosha, walikuwa wanakatumia kanafasi kale ipasavyo sana sana sana. Sasa katika harakati zile za wale watumishi kuanza kubadilika, ndo nikawa na watumishi ambao wananitia moyo, tunafanya maombi, tunashirikishana kwenye maombi. Basi baadaye ni mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, Kamanda wa Yesu, akanipa ushauri wa hekima kama mtumishi wa Mungu ambao ni ushauri mzuri sana. Niambia kuna changamoto kubwa unapomtumikia Mungu hujaoa. Unapomtumikia Mungu hujaoa kuna changamoto kubwa. Na ujue watu wengi sana wanakutazamia, wengine wanakutazamia wao watoto wao. Ili naliweka wazi na ndivyo ilivyo, mimi nimeiona. Wengine wanakutazamia waoe wao. Akaniambia mabinti wengi sana watakaa wamekutazamia wewe. Kwanza ambavyo nilikuwa na kibali, nilikuwa na kibali kikubwa. Na mbili, ambavyo nilikuwa ni mtu ambaye nina nguvu za Mungu, nilikuwa na nguvu ya Mungu, ni jasiri wa imani, jasiri wa imani, na nilikuwa nakubarika kila ninakokwenda kufanya huduma sana, tena nakubarika na watumishi wa Mungu, watu wazima ambao ni wengine wazazi wangu, wanastahili kuwa wazazi wangu, wengine babu, wengine kaka zangu, wengine wadogo zangu, wengine tunalingana. Nilikuwa nakubarika kwa watu wengi sana. Kwa akaniambia, Bwana, jinsi ulivyo na heshima na utukufu wa namna hii Mungu amekuwekea, lazima utatazamiwa na wengi. Na ikitokea umekataa kumuoa binti wa mtu yeyote, vita kali sana itainuka juu yako ambayo itakupinga sana. Kwa hiyo akaniambia na kushauri tumuombe Mungu, Mungu akupe mwanamke ukaoe. Nilimwambia mtumishi wa Mungu, siwezi kataa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nishaliwaza kwamba niwashirikishe watumishi wa Mungu, tumuombe Mungu niweze kuoa, niweze kupata mwanamke. Kwa hiyo ndo tulianza kumuomba Mungu. Tulianza kumuomba Mungu. Katika kumuomba Mungu kule Sasa Mungu ndo akaanza kuonyesha mtu ambaye mimi nilikuwa sijamwaza, sijamfikiria kichwani mwangu hata kidogo, ambaye ndo mke niliye naye. Huyu mke mimi niliye naye, nisemeshe ukweli mbele za Mungu, sikuwahi kuwepo hapa duniani katika akili yangu ya kibinadamu nikafikiria nikawaza kumuoa huyu binti hata siku moja. Nakumbuka kipindi mimi ndo nimemuongoza sala ya toba, kama ambavyo amesema, mimi ndo baba yake wa kiroho, nimemuongoza mimi sala ya toba kupitia, nimemjua kupitia dada yake na shemeji yake, ambao tena na wao nilikuwa na wafanyia huduma mimi. Kwa na yeye ndo nikamfahamu. Baada ya kumfahamu ndo akaja mbele yangu. Kwanza alivyokuwa anakuja, alikuwa anakuja kwa adabu kubwa sana. Hata akifika kuanza kujieleza alikuwa anaanza kutetemeka, analia. Jinsi alivyokuwa ananiheshimu mpaka heshima ilikuwa niseme inapitiliza, mpaka anakuwa ni kama muoga fulani kwa namna nilivyokuwa. Nilikuwa sina utani, nilikuwa sitanii. Nilikuwa sitanii tena kwa mtoto wa kike, ndo alikuwa mtoto wa kike akifika mbele yangu ndo namuonyesha mimi ni kijana kweli ambaye sijaoa, lakini sina utani. Kwa hiyo akifika mbele yangu anafika amejiandaa kwanza, anaanza kujiandaa andaa. Wengi walikuwa wananiambia baadaye, wanasema tunaanza kutubu tubu huko. Wapo ambao wamesema hivyo wengi sana, watanisikiliza vizuri sana, watatoa ushahidi wa hichi ninachokisema, tunaanza kutubutubu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alivyokuwa ananiheshimu mpaka heshima inapitiliza, ananiogopa. Sasa alipokuja mbele yangu siku zote alikuwa anakuja kwa kutetemeka. Kwa hata mimi mwenyewe sikuwahi kuwa na wazo kwamba huyu binti mimi nimuoe hata siku moja. Kwanza nilikuwa namuona mimi kwenye viwango vyangu vya kiroho, kibinadamu. Sasa hii ni kibinadamu, kwenye mawazo yangu mimi nilikuwa namuona bado mtoto mdogo kwangu. Yaani inasemesha ukweli mbele za Mungu, nilikuwa namhesabu ni mtoto mdogo kwangu kiroho na kimwili. Kwa hiyo nilikuwa namchukulia ni mtoto kwangu siku zote. Sasa ikatokea katika kuomba nikashangaa Mungu ananiletea picha ya huyu binti. Na hapo nilikuwa tunafanya huduma za fellowship. Kwa hiyo wanakuja kwenye huduma pale. Katika zile huduma za fellowship nilizokuwa nazifanya zilikuwa na watu wengi sana sana, watu ambao walikuwepo hicho kipindi wanazikumbuka huduma nilizokuwa nazifanya kwenye hilo kanisa. Zilikuwepo huduma fellowship hiyo ilikuwa na vitengo. Kuna huduma ilikuwa inaitwa mafuriko, kuna huduma ilikuwa inaitwa maandamano, mafuriko ya Roho Mtakatifu na maandamano ya jeshi la Mungu linalokuja kuutafuta uso wa Mungu. Na ni kweli kanisa lilikuwa linafurika mpaka nje. Kwa hiyo huyu mke wangu akiwemo na wengine ndo walikuwa watenda kazi katika hiyo fellowship, hizo fellowship nilizokuwa nazifanya. Watu wakiwa wengi sana sana, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanamuona Mungu, watu wanabadilishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa nikashangaa Mungu anaanza kuniletea picha ya huyu binti kwamba ndo hatakuwa mke wangu. Sasa katika kuniletea sikuweza kusema hata na mtumishi wa Mungu yeyote kati ya watumishi wa Mungu niliokuwa nao. Ila nilichomwambia Mungu, Baba, naomba uthibitisho kwa mashahidi wawili watatu katika hili. Nimemaliza kumwambia hivyo Mungu kwa sababu Mungu alikuwa amepania hili jambo lifanyike kwa muda ambao sio mrefu. Kesho yake nilimuona mama mmoja, mama mtu mzima na mume wake, anakuja kusema, akaja akamwambia kati ya watumishi wa Mungu nilionao kwamba mimi nashangaa kila ninapoomba Mungu, ninapokuwa kwenye maombi, Mungu ananiletea picha ya hapo wote jina la Dorcas ndio lilikuwa limeshika sasa. Hakuna anayemuita Paulina, wote wanamuita Dorcas. Kila mmoja anasema Namuona Dorcas na kamanda wa Yesu wako pamoja, ndo wanaishi, ndo wanatembea pamoja, na Dorcas anamuenea kamanda, yani kwa maana ya kwamba ndiye mtu ambaye anaonekana ndo hana sifa za kuwa na mimi katika ndoa, na anayeweza kuwa na mtu mwenye sifa za kuweza kulea huduma yangu mimi. Yule mama akaja akamwambia yule mtumishi. Alivyomwambia yule mtumishi amemaliza. Yule mtumishi hajaniambia. Akaja mama mwingine naye kasema hivyo hivyo. Hajamaliza, sijamshirikisha mtu yeyote. Amemaliza, akaja mtumishi. Mtumishi mwenyewe anayeambiwa na yeye anasema ishaonyeshwa. Ndo anakuja kuniambia. Alivyokuja kuniambia, nikawaambia tupate siku nyingine ya kuendelea kuomba. Hapo mimi bado nataka uthibitisho ule wa kutoka kwa Mungu direct. Sitaki mambo ya kona kona, kwa sababu kuoa kwangu mimi nilikuwa sioni kuwa ni kitu. Nilikuwa naona mimi maisha yangu yote ni kumtumikia Mungu, na nilikuwa nashinda madhabahuni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio maana nasema mimi kuhubiri Injili kuko kwenye damu, nina mzigo mkubwa na nina huduma kubwa sana ndani yangu ya kufanya mbele za Mungu. Na naamini kwamba Mungu ndio maana kaniacha katika majaribu yote niliyopitia, ndio maana Mungu kaniacha niweze kuvuka nisife. Isingekuwa hivyo ningekufa. Ndio maana Mungu akaniacha niwepo naishi, kwa sababu nina kitu nilichokibeba na mzigo wa wanadamu wa ulimwengu nimeubeba, sijaufikisha, natakiwa kuufikisha. Kwa katika kuomba Mungu akazidi kuthibitisha, ndio ikanibidi sasa nimuite huyu binti ambaye sasa hivi ndo mke wangu. Ndo mke wangu. Nikamuita pale pale tulipo watumishi wa Mungu, tulipoweka kambi yetu, nikamuita akaja. Huku tushapanga na watumishi wa Mungu tayari. Nikamwambia dada, nakumbuka neno nilianza naye, nilimwambia naomba mtumishi hapo sasa, na yeye ni mtumishi si kiongozi huku. Ambia mtumishi, na wewe hebu nifungulie kwanza neno hapo kwanza, ukatutie moyo, ukatutie moyo kwa neno la Mungu. Alianza kufungua Biblia. Nakumbuka alifungua kitabu cha Warumi, akaenda wa Efeso, akaenda Matendo ya Mitume, akaenda wa Korinto, akanifundisha neno la tusimwache Mungu hata kama ni nini, siwepo hali yoyote ya kutufanya tumwache Mungu. Haya, akamaliza. Alivyomaliza ndo nilimwambia, kamwambia imempendeza Mungu tuoane. Tuoane. Yaani sikumwambia ikimpendeza, kwa sababu nilishaomba muda mrefu. Nikamwambia imempendeza Mungu tuoane. Kwa hiyo nikamuuliza una mchumba? Akasema sina. Aha. Nikamwambia sasa imempendeza Mungu, kwa hiyo kama uko tayari tunaweza kuanza process za kuoana nyumbani na kadhalika. Basi ndo akaniambia kama imempendeza Mungu mimi sina kipingamizi. Amina. Nikawaita wenzangu, nikawataarifu, tukamsifu Bwana, tukamaliza, tukamwambia Bwana Yesu asante, tukamaliza. Sasa kwa kuwa dada yake aliyekuwa naishi naye na shemeji yake walikuwa ni watu wangu wa karibu, walikuwa ni watu wanaoniheshimu sana, wananipenda sana, na mimi nawapenda sana, wamo ndani ya moyo wangu, nimo ndani ya mioyo yao sana sana, na kila kitu wananishirikisha wao mimi, kila tatizo lao wananishirikisha mimi. Kwa hiyo nilikuwa na waamini kwa 100% sana. Basi ikanibidi tukakaa na watumishi wa Mungu, nikawaambia kwa sababu kwa vile ambavyo tunaheshimiana na wale ndugu wale ambao ndo ndugu wa huyu binti, basi hawa ndo wanaweza kuwa njia mojawapo ya mimi kufika nyumbani kwao na binti, masuala ya kujitambulisha na mahari na kadhalika, alafu pia swala la harusi.
Tukaona ni jambo jema, jambo jema, na kwa vile tumeokoka tunampenda Yesu, tunaona hamna kikwazo, hamna mambo ya miko miko na nini. Basi tukanyanyuka, nikaenda kwa wale ndugu nikawataarifu. Nilivyo mimi mwenyewe tu nikawataarifu, nikawaambia ndugu, 1 2 3 hivi na hivi. Dada yake mke wangu akasema nena, akasema tena itakuwa vizuri sana familia yetu kuingia mtumishi wa Mungu, itakuwa ni njia mojawapo ya familia yetu kukombolewa. Kwa hiyo akalipokea vizuri. Shemeji mtu akalipokea vizuri. Shemeji yake mke wangu akalipokea vizuri. Kwa tukafurahi pale, ilikuwa ni furaha. Baadaye sisi tukaaga, kasema mkiwa tayari sisi kabisa tutasema nyumbani. Kisema nyumbani, hatua namba 1 zitaanza kutokana na utaratibu wa kila mila ulivyo, wa kila kabila ulivyo. Basi kaambia hamna shida, tukatoka. Tunafurahi sana, tunasema Bwana Yesu asante, Mungu ni mwema. Kila mmoja anasifia, anasema huyo binti ndiye binti anayemfaa kamanda wa Yesu, huduma yake kuilea, kuibeba ikafika mahala ambapo inatakiwa kufika. Sasa kumbe kuzimu kwenyewe kumeshapania, wanatafuta kila kona nitakayoingia jinsi gani ya kuniangusha. Baada ya kutoa taarifa kule, kuzimu kukainuka, shetani akainuka na majeshi yake. Taarifa zile zikaenda mpaka kwa yule mchungaji, mpaka kwa yule mama. Kwa kweli yaliniinukia magumu sana. Mke wangu kule kwa dada yake alipokuwa anaishi, bape huyu dada walikuwa dada yake mke wangu alikuwa anaabudu kwenye hilo kanisa ambapo ndo nilikuwa nafanyia fellowship, na huko huko ndo yule binti ambaye nilikuwa namchumbia yakatokea kutokea akajichanganya, huyo huyo niliyemwacha ndo wachungaji hao hao. Ndo taarifa sasa zinaenda kwamba nimemchumbia binti mwingine ambaye tena kaibuka tu juzi, hajulikani ametokea wapi, ni mshirika mchanga. Kwa hiyo kawa taharuki. Dada yake mke wangu akabadilika. Akabadilika, kilichombadilisha hakikujulikana na yeye hakukijua, lakini mimi nilikijua kwa sababu nilikuwa ni mtu wa rohoni, na Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulikana na watu wa rohoni. Kwa nilitambua kinachoendelea kwamba kuzimu kumeniapia viapo hapa, lazima huyu jamaa tumvalie njuga mpaka tumwangushe, na kama ni kafara kutolewa zitatolewa za kutosha mpaka tumwangushe, na kila kona atakayoingia lazima tu tunamweskoti, tunamrimoti, tunamwangusha chini, tunamvurugia. Kwa wakaanza kunivurugia kuzimu. Wakaanza kunivurugia, niliingia kwenye wakati mgumu sana. Dada yake mke wangu akaanza kubadilika, taarifa badala ya kupeleka taarifa nzuri kama mwanzo tulivyoafikiana, zikaenda taarifa ngumu ngumu nyumbani. Mke wangu alikuwa anahudhuria fellowship kila siku, anakuja kama mtumishi wa Mungu, akaanza kuzuiliwa, akija akitoka naanza kuambiwa anatoka kwangu, maneno yakawa mengi, nikaanza maneno yakawa yanakuwa mengi, bwana huyu wewe uendi kule, unaenda kwa ajili ya kamanda. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana ambayo hayakuwepo hata kidogo. Lakini mwisho wa siku tukaendelea. Mwisho wa siku pale kanisani nikaanza kususiwa. Niliposusiwa pale kanisani, vita ikawa kali sana, kwa sababu nimeacha mtoto wa mchungaji, nimechumbia binti mwingine. Kwa hiyo ikaonekana shetani akatengeneza connection Shetani akatengeneza connection. Nikisema hivi wale watu wa rohoni wanajua connection za shetani zinatengenezwaje. Kwa mtumishi wa Mungu na hawa ndugu zake mke wangu wakaungana hivi, wakawa na lugha moja. Sasa lugha ya kwetu sisi ikawa ieleweki tena, ikawa ieleweki tena. Kwa hiyo vita yote ikaanza kutuelekea sisi. Mke wangu nikawa namwambia, bwana wewe endelea tu taratibu, tuendelee kumuomba Mungu, na yeye hakuwa na papala. Mke wangu ni binti ambaye hakuwa na papala, na hicho ndicho nilichompendea, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi pia binti ambaye ana papala papala, binti ambaye hatulii tuli, binti ambaye ana haraka haraka za ajabu ajabu. Mimi nilikuwa sipendi. Kwa napenda binti ambaye anaenda taratibu taratibu kila kitu kwa kumtegemea Mungu, kwa kumtumaini Mungu. Kwa hiyo ndio roho niliyoikuta huyu mke wangu anayo. Yaani ana sifa nyingi sana ambazo mimi nimekuwa namuomba Mungu. Sifa ambazo nimemkuta nazo mke wangu ni zile ambazo nimemuomba Mungu miaka mingi sana iliyokuwa imepita, kabla sijamuona, hata kabla sijaenda hata huko kwao, nikiwa nalala milimani. Kwa hiyo mke wangu nilimkuta na sifa zile ambazo nimemuomba Mungu zote zote nilimkuta nazo, alikuwa nazo. Kwa hiyo nikawa naendelea kumjenga na kumfundisha, nampa msimamo wa imani, tegemee Mungu, tumwangalie Mungu, Mungu atatutetea, Mungu atatupigania mpaka tutaenda nyumbani, mpaka tutaenda hatua kwa hatua, mpaka tutafanya harusi. Kila tunapozidi kupeana msimamo wa kiimani, vita ndivyo inazidi kuinuka. Nakumbuka siku moja mke wangu ametoka kanisani, ameenda nyumbani, na hiyo siku wala hata hatukuonana, hatukuzungumza chochote. Yeye alitoka mapema akatuacha hata kanisani, kwa sababu nilikuwa nakuwa na foreni ya watu wengi sana, na wafanyia maombezi, counseling na kadhalika, watu wengi. Kabla sijaanza ibada, hata nikimaliza watu wamejipanga. Kwa hiyo unakuta natoka kanisani muda umeenda, hata siku hiyo hatukuzungumza chochote. Sasa nimekuja nyumbani, nimefika nyumbani, nakuta mke wangu ananiambia, naambiwa na mtumishi mmoja ambayo wale niliokuwa nao, naambiwa amefanya nini? Amefukuzwa. Amefukuzwa, amefungiwa nje, yuko nje kwa dada yake ndiko haliko, amekataliwa siingie ndani. Kisa nini? Ametokea kanisani. Basi baada ya kuniambia, kwa kweli ilinipa shida ndani ya moyo wangu, shida. Baadaye nikatulia, nikaona huyu ni shetani mwenyewe, wala sio mtu. Kwa hiyo ilinibidi usiku huo huo nimchukue huyo mtumishi na mke wake twende pale. Tukaenda tukakuta wale washalala, nikamkuta huyu mke wangu yuko nje, amefungiwa nje. Akiwa amefungiwa nje, basi nikamuuliza kwani shida nini? Akanambia, bwana, shida mimi nimetoka kanisani, nilivyotoka kanisani nimefika hapa nyumbani nikaambiwa rudi kwa kamanda wako ulikotoka. Kumbe ndio ilipofikia hapo. Mbona sasa haya sisi, mbona haya yamekuwa magumu? Nikamwambia, nikamtia moyo, nikamwambia usiogope, endelea kumtumaini Mungu. Mungu wetu bado yuko pamoja nasi, kwa ujasiri ambao nimekuwa nao. Na katika ule ujasiri mara nyingi sana nimekuwa na tukano, naambiwa nina misimamo ya imani ambayo haipo kibibilia, lakini ukweli ndo huo kwamba misimamo hii ndio iliyonifanya niweze kuvuka pia. Kwa hiyo katika misimamo hiyo nikampa misimamo, nikamwambia endelea kumtumaini Mungu, misimamo ya kiimani, endelea kumwangalia Mungu, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Kwa tukakaa pale mpaka ikafika mida, ikiwa barabarani, mida ya saa 6 za usiku na kuendelea, mlango ufunguliwi.
Basi ikanibidi nimwambie yule mke wake rafiki, huyu mtumishi rafiki yangu, ambebe huyu waondoke naye kwao, mimi nikarudi kule nakoishi, alale pale. Alafu asubuhi nikamwambia, asubuhi amka uende pale, wewe jishushe, alafu uende shule. Alikuwa anasoma chuo cha ufundi mke wangu, alikuwa anakaribia kumalizia. Mwambie asubuhi ukiamka urudi pale kwa dada, mwambie bwana, mimi nimekuja dada, utasikia atakwambiaje. Alafu mwambie nataka kwenda shule, msikie atakwambiaje. Usikatae kwenda wala usiogope. Na ni kweli mimi wao wakaondoka naye, wakalala naye, mimi nikaondoka kule nakolala. Basi asubuhi nikawasiliana na huyu mtumishi mwenzangu, akaniambia bwana ameondoka, ameenda. Baada ya kufika kule nyumbani, siku hiyo hiyo alipewa nauli. Alipewa nauli, aliambiwa fungasha kila cha kwako, ondoka nyumbani kijijini, rudi nyumbani kijijini. Kisa ni nini? Kisa ni kamanda, rudi nyumbani kijijini. Basi taarifa zikanifikia. Taarifa zilipofika nikamuuliza, sasa wewe utaondokaje nyumbani wakati unasoma? Na sababu kubwa ni ipi ya kuondoka? Kwani umeolewa? Kwani kuna baya limefanyika? Kwani kuna uovu umefanyika? Mbona sielewi? Asema hapana. Asema nikija kanisani nakuja kwa ajili yako wewe, si kwa sababu nakuja kanisani kwa Mungu. Kwa moto ukawaka pale. Sasa akiwa amepewa nauli aondoke nyumbani, mimi kule nyumbani nilipo kule ninapoishi, ambapo nilikuwa nimeandaliwa, nimekuta mimi kitanda changu kimewekwa pale, nalala nafanyeje. Ilikuwa ni kwa shangazi yangu, yule shangazi, yule anti ni mwalimu. Yule anti ni mwalimu. Nilishangaa ghafla, ilikuwa mchana Jumapili amekuja kijana kutoka kanisani. Hiyo siku tulikuwa mimi na mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu ambaye nilikuwa sasa nalala naye, ananitia moyo, ni mchungaji kabisa, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana na kanisa, anaendelea mpaka sasa na huduma ya Mungu vizuri sana. Hata juzi juzi alitoka mkoani, alikuwa amekuja kunitembelea hapa Dar es Salaam. Basi yule mtumishi wa Mungu alikuwa na mimi, analala na mimi, ananitia moyo kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu sana wa pressure kubwa. Na ukumbuke nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kule na kule nimegeukwa, ndo natakiwa nirudi, nifanyeje? Ndo nimepata na mchumba huko huko. Kwa ananitia moyo, ananijenga kisaikolojia na nini. Tuliona kijana anakuja ametumwa kutoka kanisani. Alipofika maskini yule kijana alikuwa ananipenda sana, ananiheshimu sana. Alipofika akaniona alilia. Alilia sana. Alianza akalia, nikamuuliza, kijana, nini kinachokuliza? Akaniambia, nimetumwa kila kitu nachokilalia nikichukue. Umetumwa na nani? Nimetumwa na wazee wa kanisa. Kamwambia hapana, huna sababu ya kulia. Kaniambia, kamanda, sisi lazima tulie kwa sababu tunajua kazi njema uliyoifanya ndani yetu na tunajua jasho ulilodondosha kwa ajili yetu. Kwa hiyo lazima tulie kwa haya tunayaona yanafanyika. Halilia sana. Nakumbuka nilikuwa naimba wimbo, nilianza, ulinijia wimbo, nifanye niwe kama upendavyo niwe, huku namuita yule mchungaji mwenzangu, namuita namwambia tuingie chumbani nisaidie kubeba vitu vya watu, nimenyang'anywa vitu vya kulalia mchana mchana. Vita imepamba moto, imepamba moto kanisani, imepamba moto huku upande wa mke wangu.
Tulitoa kila kitu, tuliwapa, walibeba. Nikamwambia yule kijana, wala msijitetee, sio ninyi wala sio wao, ila najua anayenitafuta ni nani, na kama Mungu amemruhusu acha anipige kama anavyotaka, lakini mwisho nitatoka kama dhahabu. Basi mwisho wa siku wakavichukua. Walipovichukua yule anti yangu na yeye siku hiyo jana yake Jumamosi alikuwa amepanga safari, ameondoka. Yaani aliondoka hata kuniaga, alifika mbele ya safari ananitumia ka message ananiambia naenda Ujerumani. Sasa hivi hapa unaponisikia niko Dar, naelekea Ujerumani. Kwa kesho yake ndo wakaja kubeba kila kitu cha kwangu. Kila kitu nilichokuwa nakilalia wao ndo walikuwa wameandaa, sio kama mimi nilikuwa nimenunua, kwa sababu kule mimi nilikuwa naenda ugenini. Kwa wakabeba kila kitu wakapeleka. Basi mimi na yule mtumishi tukaanza kulala chini. Mwisho wa siku nikatumiwa ka message, ukitaka kuondoka funguo acha kwa fulani. Basi na mimi nikaona hapa sasa, katika kuendelea pale vitisho tena vikaanza kuwepo, mpaka vitisho vya mwilini. Siku moja tunatoka kwenye maombi na mtumishi yule kwenye maombi, tukakuta ile nyumba imefungwa, tukalala nje. Tukalala nje kabisa. Hata juzi alivyokuja tukawa tunakumbushana, tunabaki hata kucheka, inabaki historia, tunacheka tunasema isee, kweli bwana, ukiona mtu anaitwa mtumishi wa Mungu usifikiri ni mchezo. Usifikiri ni mchezo. Basi hapo hapo ikanibidi mimi nichukue kafunguo kale, nikaona usalama wangu mpaka kuanzia rohoni mpaka mwilini, usalama wangu kwa kweli uko hatarini. Ikanibidi nichukue kale kafunguo nikapeleke nilipoelekezwa, nikakapeleka nilipoelekezwa. Sasa siku hiyo napeleka kale kafunguo na kuja kuambiwa, bwana, mchumba wako amechukuliwa na maskari polisi pale shuleni, amepelekwa wapi? Kapelekwa kituo cha polisi na baadaye amepakizwa kwenye gari kwa nguvu, amepelekwa nyumbani. Mbona mimi bwana, wewe una taarifa hapo? Sasa wananikuta watu ambao walikuwa wanabarikiwa sana na huduma yangu, na mtu ananisimulia analia na kulia machozi, wengi wamelia machozi makubwa sana, makubwa sana. Watu wengi walilia walioona ambaye alikuwa ananitokea, kwa sababu matukio yangu mengi sana hayo waliokuwa na kuwa kama washiriki wakubwa ambao adui amewatumia sana ni watumishi. Lakini wale watu wa chini wengi sana wamekuwa wanashirikishwa tu. Ila sisemi haya kwamba na walaumu watumishi wa Mungu, hapana. Sisemi haya kwamba na walaumu watumishi wa Mungu, hapana. Hapana, isipokuwa katika haya ninayosimulia pia anaweza kuwa sehemu ya fundisho kwa watu fulani. Kwa wakati wananisimulia hivyo analia. Naambia msilie, mnalia nini? Msilie. La msingi tumuombe Mungu. Basi nilipojua hizo taarifa, watu wanazidi kumiminika tu, wananipa taarifa, nikanibidi nipige simu. Kumpigia simu akapokea. Anapokea simu ile, aniambia ni kweli niko nyumbani, nimepelekwa kituo cha polisi. Baada ya juzi kuambiwa nirudi nyumbani, mimi sikwenda nyumbani. Nilichukua begi langu nikalipeleka mahala pale nilipoliweka. Lengo langu niendelee na shule, kwa sababu nimebakiza wiki chache nimalize chuo cha ufundi. Halafu pia nikishamaliza sasa ndo mambo mengine pia afanyeje, yaje kama ni kwenda nyumbani na nini. Sasa kwa nini niende nyumbani na sababu za kunipeleka nyumbani ni nini?
Sasa baada ya hapo ndo nimekamatwa hapa shuleni kwa sababu sikulala kule kwa dada, na apishwa nililala wapi na begi liko wapi. Mwisho wa siku nikapigwa makofi polisi kule, niseme. Mwisho wa siku ndo nikapakizwa kwenye gari nikapelekwa nyumbani kwa nguvu. Kwa hiyo mpaka sasa niko nyumbani sijielewi. Mwambia basi sasa huko huko nyumbani ulikokwenda ndo itakuwa rahisi sana, ndo itakuwa vizuri sana. Nikamwambia sasa wewe tena, nikatumia kauli hii nikamwambia dili na mama. Mwambie mama, mimi nina mchumba, mchumba anataka kuja nyumbani. Anataka kuja nyumbani kujitambulisha na kufanya utaratibu mwingine mama. Niruhusu. Mama alipoanza kushirikishwa, mama kuonyesha upinzani kama mama. Unajua mama wana huruma sana kwa watoto wao. Mama kuonyesha upinzani. Mama alimwambia mwanae, mimi sina upinzani, ila ndugu zako inaonekana wamelikataa. Wanalikataa kwa sababu ya taarifa ambazo zimeenda ambazo sio nzuri zinazohusiana na mimi. Zimeenda taarifa mbaya zinazohusiana na mimi. Kwa mimi sio muoaji, mimi sifai, mimi mara nimechumbia wengi, nimetupilia huko, sijulikani nimetoka wapi. Inawezekana nitakuwa na mambo mengine mengine ya ajabu ajabu na vitu vingi sana. Kwa vile zile taarifa zikawafanya ndugu katika familia kupata mkanganyiko wa mawazo. Huyu mtu hatuwezi kuruhusu abebe mtoto wetu. Najua maneno mengi yanaweza kusababisha, ndo maana Biblia inasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu, bali azuia ulimi wake ufanye akili. Kwa hiyo mara nyingi sana maneno huwa shetani anayatumia sana. Kwa hiyo shetani alifanikiwa sana kutumia vinywa kunishambulia pia katika swala la ndoa. Kwa zile taarifa zilizoenda kila siku zilisababisha mkanganyiko mkubwa wa kimawazo, wa kifikra katika akili za watu, katika mioyo ya watu. Kwa kila mmoja akaanza kuniona katika sura ile ambayo wanaisema, wakati mimi siko hivyo. Siko hivyo na sikuwahi kuwa hivyo. Sikuwahi kuwa hivyo. Nimejilinda katika wokovu miaka yote mpaka nakuja kuoa. Pamoja na kwamba mapungufu ya kibinadamu hayakosi, ya ujana hayakosi, lakini nimejitahidi kujilinda. Sikujichanganya. Yaani kwamba nitoke niende kujichanganya, hapana. Sikujichanganya, sikujichafua. Nilijilinda. Nilijilinda. Pamoja na kwamba hata pale Buziku kuna tukio lililotokeaga, waliniwekea kashfa, skendo ya kulala na mke wa mtu. Ikatembea sana kwamba nimezini na mke wa mtu ambaye tena alikuwa ni dada wa huyo binti ambaye nimesimulia mwanzoni kule. Lakini vyote nilipaki pembeni, moyo wangu kwa hiyo ukajaa usugu wa vitu ambavyo nilikuwa nabebeshwa vinavyozidi umri wangu. Lakini nasema kwamba Mungu aliviachilia vije kwa ajili ya kunikomaza, kwa ajili ya kunikomaza. Na ni kweli nimekomaa, ni mkomavu wa hali ya juu wa kutosha. Ni mkomavu wa hali ya juu wa kutosha katika haya yote haya niliyopitia. Kwa hiyo mke wangu alivyopelekwa kule nyumbani akaendelea kuongea na mama, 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 majibu anayompa ni majibu ambayo sio mabaya. Mwisho wa siku ikaonekana aongee na shemeji yangu ambaye ni kaka, ambaye ndiye msemaji, kama msemaji wa familia. Yeye lugha yake akisema ndio ndio, hapana hapana. Kwa hiyo akampigia simu akaongea naye, akamwambia kaka, kuna 1 2 3. Kaka kwa busara akashauri, bwana, kama ndo hivyo nenda karudi kwa rafiki yako unaposema utakuwa, kama umekataa kurudi kwa dada kwa sababu ya mitafaruku iliyotokea, rudi kwa rafiki yako huku ukakae. Ukishakaa kwa rafiki pale umalizie chuo, ukishamalizia ndo process za nini za ndoa Ziendelee. Ambia mna shida. Akanipigia simu akanifahamisha, nikamwambia watumishi wa Mungu wenzangu, aambia tuzidi kukaza maombi. Tukazidi kukaza maombi kweli kweli. Dhamiri yetu njema ni kwamba tufanye kitu cha heshima. Dhamiri yetu njema ni kwamba tuoe ndoa ya baraka yenye utukufu. Na ndoa yangu mimi nilipokuwa nimeiandaa haikuwa ya kawaida. Nilikuwa nimejiandaa kweli kweli kufanya kitu ambacho kilikuwa na utukufu mkubwa, kwa sababu kwanza nilikuwa na watu wengi sana. Nilikuwa na watu wengi sana wa kutoka nyuma yangu. Na kila mmoja anapania ndoa ya kamanda, lazima nifanye jambo. Basi aliponifahamisha nikamwambia basi njoo. Akaja, alipofika akapiga simu nyumbani, mama nimefika. Akapiga simu kwa kaka yake, kaka nimefika. Akazidi kumshauri na pale pale kwenye simu nasikia akamwambia, wewe bwana, hakuna anayekuzuia usioane na huyo mtu wako ambao umempata, mmeelewana, wewe nenda kwa huyo rafiki yako, kama unaona kwa dada haiwezekani tena, nenda kwa huyo rafiki yako kamalizia chuo. Akamwambia kaka, mimi lengo langu nimalizie. Haya basi. Tulivyomaliza hapo nikamwambia ni jambo, mbona jambo jepesi. Na ni kweli rafiki yake alikuwepo mara pa kwenda. Nikamwambia mna shida, jambo jepesi, na mimi hapa kama ndo hivi, na mimi hapa ngoja nianze kushirikisha nyumbani. Nikapiga simu na nyumbani, nikawafahamisha kila kinachoendelea. Nikaambia wale ambao wanamjua Mungu niombeeni na kuniombea. Wakaanza kuingia kwenye maombi kuniombea. Mwisho wa siku kaka mtu, kakake mke wangu ambaye ni shemeji yangu, wakaongea kwenye simu, bwana arudi nyumbani sasa, aenda akamwage mama vizuri, alafu arudi aendelee amalizie wiki chache ambazo zilikuwa zimebaki pale chuoni. Kwa akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, begi lake aliliacha la nguo aliliacha huku nyuma. Baada ya kufika kule nyumbani tu, basi dada yake mke wangu, sasa shetani kumbe ndo anajua hapa sasa inabidi tuvuruge. Sikarudi nyumbani, akaingia huku upande mwingine wa dada. Dada akapiga simu nyumbani, mashauri aliyoyatoa ndo alienda kuvuruga sasa. Yalienda kuchafua hali ya hewa mara moja. Mazungumzo yalibadilika hapo hapo, hakuna kutoa mguu hapa, hakuna kutoa mguu hapa kwenda kurudi kuonana na huyo jamaa tena. Kwa sasa vita ikaanza kuwa kali upya, yani ikaanza upya wakati tumaini lilikuwa lishakuwepo, ikaanza upya. Vita ilipoanza upya hapo, baada ya kurudi mke wangu hapa aliporudi, samani nirudi nyuma kidogo, nilimnunulia na vizawadi, yani furaha ile nikamnunulia mama mkwe vizawadi vichache, sio vingi, lakini vile ambavyo niliweza. Nikamfungashia, nikamkodishia na usafiri, nikamwambia akupeleke mpaka nyumbani kabisa. Nimefurahi sana kwa sababu natamani kufanya kitu ambacho ni cha heshima. Kavipeleka, akamwambia, alivyonipa majibu aliniambia, alimwambia mama, mkwe wako mtarajiwa amekutumia zawadi, kwamba naye akamtania kama mama au wako ambao watu wafahamu ni wakwe gani au wanaotutumia zawadi. Basi wakaishia hapo, wanataniana mama na mtoto. Kwa mambo kwa wazazi, kwa mama hayakuwa magumu. Shetani akawa anapitia kwa ndugu sana. Kwa hiyo vita ikaanza upya. Vita ilipoanza upya, huyu mke wangu alifika wakati akachanganyikiwa. Na nisemeshe ukweli, wala ambao mmechumbiana vizuri sana, mnajua ule moto wa uchumba unakuwa unafananaje, na tayari ushahakikisha kwamba hili ni la Mungu kabisa, limetoka kwa Mungu. Ule moto wa uchumba ushapamba moto. Niliposikia imekuwa hivyo, na wanaofanya hivyo ni wala ambao ni wa karibu, ambao ni tumewaamini sana, ule ubinadamu unaingia. Nisemesha ukweli, nikampigia simu nikamwambia, sasa